Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya wakaaji wa kaunti ya Nandi, nataka nichukue fursa hii kutoa risala za rambirambi kwa jamii, familia na wananchi wote wa Tanzania kwa kumpoteza rais wao mchapakazi, mtekelezaji, Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tunataka tuseme ya kwamba msiba huo ulitupata kwa mshtuko sana, ikizingatiwa Rais Magufuli amechaguliwa kwa kipindi cha pili na cha mwisho kama rais wa awamu ya tano ya taifa letu ama taifa la Tanzania. Nafikiri mambo mawili tu ningependa kutaja kumwenzi na kumsifu Rais hayati Magufuli. Ya kwanza ni kuhusiana na masuala ya madini, na nafikiri nilifurahi sana nilipoona alipokuwa akipambana na wale ambao walikuwa wanatoa madini katika taifa la Tanzania bila kutoa hizo hela kwa maendeleo ya wananchi wa taifa la Tanzania. Na nafikiri ilinifurahisha sana kwa sababu katika taifa letu la Kenya kuna makampuni mingi za kigeni ambazo wanatoa madini bila kutoa hela hizo kusaidia maendeleo na pia kuhakikisha wameendelea kuchunga hali ya mambo ya mazingara. Ya pili, Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na deni ama kuomba madeni kutoka nchi za taifa za ng'ambo, na nataka nishukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuhakikisha zile pesa ambazo anaokota katika taifa la Tanzania ndio zilitumika katika ujenzi ya miundo misingi. Tumeona mambo ya reli ya kisasa, tunaona mambo ya maendeleo yaliyokuwa yakiendelea. Nafikiri watu wengi wamesema ya kwamba Mheshimiwa Spika, kwa uongozi wake ulikuwa haukubaliki sana, na nafikiri tu jambo ambalo Mheshimiwa Rais na uongozi Rais Magufuli ni ugandamizaji wa haki za kibinadamu na pia kujaribu kuzuia demokrasia, na nafikiri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atajaribu kurekebisha na kuleta wale wote ambao wako katika taifa la Tanzania pamoja na kuleta ile umoja, uwiano na maendeleo. Na nafikiri jambo ambalo lilishtua kuwa Rais hayati Magufuli alikuwa rais, Mheshimiwa Spika, ambaye alikuwa mwanasayansi, lakini jinsi alivyoshughulikia janga la corona hakushughulikia kulingana na ile maelekezo ya usayansi. Na nafikiri ndamuuliza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kushughulikia suala hilo kwa uzito sana. Na tulipata hawa maneno ama tunapofuatilia maziko yanapoendelea, yanapomalizika kesho ama kesho kutwa kwa mbashara, tunataka tuwatakie familia yake na wananchi wa Muungano wa Tanzania kila laheri. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nataka nichukue nafasi hii nimpongeze ndugu yangu Mheshimiwa Senator Stewart Madzayo ambaye amechaguliwa kuwa naibu wa kiongozi ya walio wachache, na ni rafiki yangu sana, namtakia kila laheri. Ni mtu ambaye ni mtulivu, ni mtu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu, ni mtu ambaye hako na hekima na ni mtulivu sana, na unapoona vile ametulia, ni kiongozi ambaye natarajia atatusaidia kuongoza bunge hili la Seneti, hasa tunapomaliza awamu ya mwisho kabla uchaguzi wa mwaka 2022. Tunakutakia kila laheri, na kama wale walio wengi tunatarajia uongozi wako itakuwa ni ule kuleta pamoja uwiano ili tuende mbele kama bunge la Seneti. Na nafikiri kiongozi yangu ya walio wachache wataweza kufanya kazi na wewe ili kuleta uongozi bora katika bunge la Seneti. Asante sana Mheshimiwa Spika.